Na mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za biashara. Unatazama Tumaini Habari na tunaanzia Dar es Salaam. Katika kutanua wigo wa ufanyaji biashara kwa wajasiriamali hapa nchini, Chama cha Wafanyabiashara Wanawake Tanzania TWCC kwa kushirikiana na ubalozi wa Canada wamezindua rasmi mfumo wa masoko wa kuuza na kununua bidhaa kidigitali kupitia njia ya mtandao wa simu, yani Isoko, utakaowasaidia wafanyabiashara kufanya biashara zao kisasa. Mwandishi wetu Eve Kazimoto ana taarifa zaidi.
Uzinduzi huo umefanyika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na watu mbalimbali, na mgeni rasmi ni mkurugenzi wa sera Wizara ya Viwanda, Uwekezaji na Biashara, Need Peace Jonathan Wambuya. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, Wambuya amewataka wajasiriamali na wafanyabiashara kutumia mfumo huo ili kutafuta masoko kutoka nje ya nchi.
Isoko ni platform ya kidijitali inaenda kutatua tatizo hili, kwa sababu once mtu unaingia kwenye digital system, maana yake wewe ukiingia tu tayari umeshapeleka taarifa za bidhaa zako tayari, hiyo pia ni taarifa ya soko, na unavyo access pia information ya bidhaa ya mwingine tayari pia imeshafanyika taarifa sahihi ya soko la mwenzako. Kwa hiyo Isoko inaenda kutatua tatizo hili ambalo umelieleza. Aidha, wajasiriamali wengi hawajaweza kutangaza biashara zao kikamilifu ili kuweza kupata masoko ya ndani na nje ya nchi. Pengine hii ni kutokana na kukosekana kwa mifumo madhubuti ya kutangaza biashara. Hivyo napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza TWCC kwa ubunifu mkubwa mliofanya wa kuja na soko mtandao ambalo litasaidia bidhaa za wajasiriamali kujulikana kiurahisi.
Kupitia tukio hilo, mwakilishi mkazi Trademark hapa nchini Alice Bouchard amewaasa wajasiriamali kuhakikisha wamekuwa waaminifu kwenye bidhaa wanazozalisha ili kuweza kufikia malengo.
Ukiangalia soko kubwa la wafanyabiashara wa kina mama, lengo lao mpaka sasa limekuwa ni kwamba mimi nahitaji kufanya biashara niweze kulisha familia yangu, niweze kukidhi mahitaji yangu ambayo ni kiwango kidogo sana cha kuangalia ukubwa wa biashara. Lakini kwa sasa hivi moja ya hiyo capacity building, hizo training ambazo tunafanya na mafunzo ni kuhakikisha kwamba tunapanua mawazo, waone ule uwezekano, kuna uwezekano wa kupata mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu kuna masoko makubwa nje tu ya ndani ya nchi. Kwa hiyo kwa kuweza kuwaonyesha fursa, kwa sababu mtu yoyote akipewa fursa anajengewa na uwezo wa kuweza kukabili ile fursa, anapata nguvu ya kuingia na kuikabili.
Naye mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wanawake Tanzania TWCC Mercy Sila amesema mfumo huu utarahisisha wajasiriamali kufanya biashara zao kwa urahisi na haraka nje ya mipaka ya Tanzania.
Soko sasa hivi ni kubwa. Soko letu la Tanzania mnajua ni kubwa. Watu milioni 61 si haba. Wewe ukichukua hata 500,000, tubeba 500,000 ndio wawe wateja wako. Si unavuka? Eti jamani. Sasa milioni hiyo yote. Kwa hiyo tunalo soko la ndani. Sasa hivi tumeingia, tuko kwenye soko la Afrika Mashariki. Tuna watu tumeambiwa watu kienda mpaka DRC na wapi huko zaidi ya watu milioni 300. Soko hilo. Lakini vile vile tuna soko la SADC na tuna soko huru la Afrika. Tunaishukuru sana serikali. Na sisi kwa hilo bado tunaomba sana wamama hawa wanawake wajasiriamali, tunaingia kwenye mtandao huu wa kidijitali, lakini tunajua kuna SADC na kuna soko huru la Afrika. Kote tuna hamu nako na tuko tayari.
Nina furaha kushirika katika uzinduzi wa jukwaa la Isoko ambalo ninaamini litabadilisha namna ambavyo wafanya biashara wadogo wadogo ambao wengi wao ni wanawake watapata taarifa muhimu ili kusaidia ukuaji wa biashara zao.
Kuzinduliwa kwa biashara mtandaoni ni hatua mojawapo ya kufikia wateja kwa haraka na urahisi, lakini pia inatoa fursa kwa wajasiriamali kuuza bidhaa zao na kujiingizia kipato. Eve Anthony Kazimoto, Tumaini Habari.
Naam, asante Eve Kazimoto kwa taarifa hiyo, na mara hii tupate taarifa ya ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT.
Taarifa ya BOT inatupa sawa kwenda mapumziko. Nikirejea ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Baki nami.